الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول المولى سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. Ndugu zangu na dada zangu, shukrani zote zimfikie Allah anayestahili kushukuriwa kwa neema mbalimbali anazotuneemesha wanadamu wote kwa jumla, na neema kubwa hasa kwetu sisi Waislamu kupewa dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoichagua mwenyewe na akaisifu na akapanga mipango yake yote katika dini hii. Yaomba rehma na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyekuwa nabii wa mwisho kuufundisha Uislamu na akatimiza yale yaliyoachwa na wenzake. Ndio Mungu akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Dini ilikamilika. Mwenyewe Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mfano wangu na manabii wenzangu ni kama mfano wa nyumba nzuri iliyojengwa, lakini kuna mahala pamoja hapa kuzibwa. Yeye ndiye amekuja kuziba pale mahala palipobakishwa na wenzake sallallahu alayhi wasallam. Ziwafikie na ali zake na sahaba zake waliokuwa wanafunzi wazuri mno na wafuasi wema sana kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mambo yote waliofundishwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ziwafikie na wanaofuatia njia hiyo ila yaum alqiyama. Ndugu zangu, khutba ya leo Sheikh atatuzungumzia kuhusu istihza, kufanya mchezo na dini kwa ndimi zetu au kwa nguvu zetu au kwa mali yetu au kwa chochote. Kufanya mchezo katika dini na hasa kufanya mchezo istihza kwa yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya za Qur'ani ni nyingi za kutuonyesha waliofanya istihza au waliofanya mchezo katika aya za Qur'ani au kwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, aya niliyoisoma yatuambia kwamba yahdharu almunafiquna, wanahadhari, wanajihadhari wanafiki, wanaogopa wanafiki, an tunazzala alaihim suratun, kuteremshwa kwao sura, tunabiuhum bima fi qulubihim, ilete habari sura ile kwa yale walioyaficha katika nyoyo zao. Alama ya mnafiki, ulimini yuko mwingine na moyoni yuko mwingine. Ni mambo marefu tukizungumzia alama za wanafiki, ndugu zangu, lakini hatuko huko. Tuko katika sababu ya kucheza shere au kuzidharau aya za Qur'ani. Sasa Mungu awaambia ulistahziu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam waambie fanyeni mchezo tu, fanyeni istihza.
Muyafiche maovu mulionayo na kumwonyesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu kiulimi kuonyesha mazuri, kumbe ndani ya moyo ni mengine. Mungu awaambia, inna Allaha mukhrijun ma tahdharun, Mungu atayatoa nje yote yale munayoyaogopa, yale unayojihadhari nayo kusijulikane, Mungu anayatoa nje. Hapa ndugu zangu, alama ya unafiki. Mnafiki aweza kuwa katika grupu ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanafiki wengi sana na hawajui, mpaka Mungu akamjulisha, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, si twawajua hawa wengine wanafiki, lakini wewe huwajui. Ikiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwafahamu wanafiki aliokuwa nao, kwa maana ni jambo la moyo, Mwenyezi Mungu ndiye anachunguza nyoyo. Mimi na wewe tutakuanzeje hatuwajui wanafiki kina nani? Lakini sisi tuna kauli kusema mara nyingi sana, fulani kosea kidogo, yule ni mnafiki. Una ushahidi gani? Ikiwa ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwajua wanafiki, wewe una ushahidi gani au una ujabari gani kumjua huyu, kusema huyu mnafiki? Ni hatari. Tujihadhari na ulimi, na hii ni lugha hutumia wengi wetu. Yule mnafiki, shekhe yule mnafiki, yule mnafiki, taje yule mnafiki. La, ni lugha chafu, kwa sababu ushamtukana. Sibabu muslim fusuq, kumtukana Muislamu ni ufasik, ni kuasi. Lazima ulete ushahidi. Usipoleta ushahidi wa kuthibitisha unafiki wake, wewe utapigwa viboko 80. Ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini tutachukua kauli hizi kwa ndimi zetu saa zote, yule mnafiki, yule mnafiki, yule mnafiki. Ulijuaje wewe ikiwa mtume hakujua? Wewe utajua vipi ndugu yangu Muislamu? Hapa twataja baadhi ya vitu kwenye aya zinazofuata baada ya aya hii, tuangalie watu walioteleza kwa ulimi wao au kwa ndimi zao kutamka maneno mabaya, na mtume pale pale akapewa habari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya masahaba, kumbe ndani kuna wanafiki walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wengine wakatajwa na majina haswa, kina Wadia bin Thabit, mwingine Makhshi bin Humair, walikuwa wenda katika vita vya Tabuk pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Njiani wanafiki wakasema, mwadhani kwamba huyu Jallad bin Asfar kupigana na wao kama Waarabu wanaopigana wao kwa wao, yani maneno ya chuki kidogo. Na akasema sisi tutakuwa na wao kesho hawa Waarabu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema kwa siri wao, mukrinina fil hibal, tutawafunga kwenye kamba, irjafan wa tarhiban lilmu'minin, ili kuwatisha Waislamu kwamba wale ni watu wakali sana, kwa hivyo hamtoweza kupigana wao. Haya maneno walinong'onezana wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, ashamletea wahi kwa wale walio yale yote waliyosema wale. Mtume alifanya nini sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ammar bin Yasir radhiallahu anhu, akamwambia nenda wafuatie wale watu, wao washangamia, na waulize walioyasema nini. Ammar bin Yasir radhiallahu ta'ala anhu Kenda Mtume akamwambia, wakikataa kwamba hawakusema kitu, waambie mlisema kadha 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 kadha, watajie yote walioyasema. Akaondoka Ammar radhiallahu anhu iqtidaan bi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda Ammar akawaambia yale waliyoyasema, wakaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba msamaha. Wakaletwa kwa Mtume kuomba msamaha, ilikuwaje Muhammad na wale tuliadhibiwa vipi? Wakaona tumefedheheka sisi. Wakaja kuomba msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadia bin Thabit akasema, ya Rasulullah, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hatukuwa tukisema kweli, ilikuwa tukifanya mchezo tu na tukicheza maneno yale hayakuwa ni ya kweli, lakini Mungu ashawaambia ni ya kweli waliyosema. Mmoja katika hawa mashia kwamba msamaha kwa hali ya juu sana, wengine wakasamehewa na Mwenyezi Mungu kama aya itakavyokuja inshallah taala. Kwa hivyo hapa tuonyeshwa kwamba unafiki ni jambo la hatari. Sasa hawa wametajwa ndani ya Qur'an, hichi kisa nitakieleza kwa ufupi kimetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wala in sa'altahum la yaqulun innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifa minkum nu'adhib ta'ifatan biannahum kanu mujrimin. Hizi aya, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini hapa. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala in sa'altahum, utakapokuwauliza wao kwa wale waliyosema. Hapa ni kabla hawajaja kwa Mtume. Mtume ashapewa habari zote na majibu watakaojibu Mtume Mwenyezi Mungu ashamfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Utakapokuuliza kwa wale waliosema, watakwambia innama kunna nakhudhu wa nal'ab, ilikuwa tukifanya mchezo na tukicheza cheza tu, si mambo ya kweli tujasema sisi. Wakaja kwa Mtume wakasema hili hili neno alilotemka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewa habari za Allah na Allah kabla ya wale hawajaja kuja kutemka haya watakayokuyatemka. Sasa baada ya kusema haya kulikuwaje? Mungu asema kul, waambie basi watakapokujibu hivyo, waambie abillahi, Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, munafanya mchezo na hizo Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake, munafanya mchezo na hao. Hapa ndugu zangu, tukisimama katika neno hili, kufanya mchezo, hakuna joking katika dini, hakuna istihzai katika dini ya namna yoyote, wala kuchezea aya za Mwenyezi Mungu kwa aina namna yoyote, wala kumchezea istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna yoyote. Mmoja wapo katika hiyo, ukifanya istihzai joking zako hizo, isikie jawabu ya Allah, wewe utakuwa nani? La ta'tadhiru, msiombe udhuru, hakuna msamaha hapo. Qad kafartum ba'da imanikum, mmekwisha kukufuru baada ya kuamini kwenu. Kwa hivyo hapa tupata katika aya hii, yoyote anayefanya mchezo na Mwenyezi Mungu, yoyote anayefanya mchezo na aya za Qur'ani, yoyote anayefanya mchezo na Rasulu sallallahu alaihi wasallam amekwisha kuwa kafiri. Hapa ndugu zangu, kuna nukta muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Ikiwa hatujafanya mchezo na Allah, Ikiwa hatujafanya joki na aya zake, lakini twafanya joki na stihzai na Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu, niwape dalili tunapoambiwa kwamba sisi Waislamu, innama qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Waumini wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ataka hili, wa rasuli, na mtume ataka hili, hukumu itoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam, wao husema tumesikia na tumetii. Muumini asema tumesikia na tumetii. Lakini tuangalie tulivyo sisi, tumesikia na tumeasi, sami'na wa asaina. Dalili, wewe utaambiwa hili jambo ni la sunna, hili jambo ni la sunna, lolote ambalo ni la sunna. Sunna ni kauli ya Rasul, ni fi'lu Rasul, ni qarari Rasul, maneno yake, vitendo vyake yaliyofanywa mbele yake bila kuyakataza, ndio sunna. Lakini wewe Muislamu unapoambiwa hili jambo ni sunna, wengi wetu kauli wasema ah, ni sunna tu. Subhanallah, subhanallah, ni sunna tu, waongezana tu juu yake sunna, ni sunna, ni sunna tu, yani si chochote. Yani kwako wewe Muislamu mtume si chochote. Subhanallah, ushakuwa kafiri ndugu yangu. Na hii lugha tunayo midomoni yazunguka kwa Waislamu, ni sunna tu, kula daku ni sunna tu, kuswali raka mbili kabla dhuhuri ni sunna tu. La ilahi, twenda wapi? Hawa wanafiki Mungu aliwagundua akawaambia Mtume, hawa ni wanafiki, wamekuja kwa makafiri. Sisi alama hizi tunazo za kusema maneno kama haya na hatujijui twenda wapi. Kama mtu weka ndevu, ni sunna tu. Wallahi, wallahi, ushamdharau Mtume, ushakuwa kafiri kulingana na aya. Ndugu zangu Waislamu, utakaposema ni sunna tu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako ni tu, yani si kitu, is nothing kwako wewe. Subhanallah, wallahi ni kauli tunazo, na kama nasema uongo kila mmoja jijua hapa, ni kauli tunazo, ni sunna tu, hiyo sunna tu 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 imekuwa tu. Tuweni na tahadhari ndugu zangu, kwa kucheza na dini, kwa kumchezea Allah, kumchezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuwe na msimamo katika dini hii. Ulimi ndicho kitu kibaya katika viungo wa mwanadamu. Viungo 66 ilivyo navyo, 36 zote, lakini kiungo kibaya zaidi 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 ni ulimi. Na yeyote ambaye atahalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kudharau, Mungu akwambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari wale ambao wanakwenda kinyume, wanahalifu amri ya Mtume. Mtume ataka hivi, wao wafanya hivi. Umeambiwa kuswali ufanye namna kadhaa, wewe utakuwa kama wewe dini kufuata wewe badala ya kuifuata dini. Unaambiwa kwa mfano Ramadhani, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, jua likishakutwa mwenye kufunga ashafungua, ale asile, hana tena saumu. Lakini wewe watakuongeza dakika 5 zako. Ushihalifu sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushihalifu sunna Mtume, lakini hutambui. Lazima tuwe na habari. Kwa hivyo anayehalifu amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atapatikana moja katika mbili: mtihani mbaya, fitna. Tujiangalie sisi leo Waislamu, fitna tulizo nazo, testi ambazo Mungu ametupa za kila aina, Kando na sisi tuko kando, dini iko kule na sisi tuko kule, sababu ni sunna tu. Au yusibahum adhabun alim, au kupatikana na adhabu yenye uchungu. Moja katika mbili haiwezekani, Mtume aseme uongo. Ukikhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima utapata mateso ya kila aina au utapata adhabu iliyo kali. Na hadithi tuambia katika Bukhari na Bukhari na Imam Ahmad, ju'ila alhawan wasighar ala man khalafa amri. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unyonge na kufanya kudharauliwa kwa yule ambaye atahalifu amri yangu. Tujiangalie hadithi hii leo, ni kweli maneno ya Nabii Muhammad au aliuongo tu akasema tu? Naam, tuangalie unyonge tulionao leo duniani, Waislamu dunia mzima. Tuangalie dharau tunazofanyiwa dunia mzima, wala sisi kwa sisi, wala wasiokuwa Waislamu. Haya ni maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulimi. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri anatuambia, idha asbaha ibnu Adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Mwanadamu kila siku anapoamka, ulimi hujilinda kwa viungo vingine. Ulimi huambia vile viungo vyote vya mwili wako kwamba jihadhari. Kwa sababu gani? Taqul ittaqillaha fina, vile viungo husema, mwambie ulimi, ewe ulimi, hebu mche Mwenyezi Mungu kwa sababu yetu, mche Allah kwa sababu yetu. Haya, fa innama nahnu bik, sisi tuko pamoja na wewe, tuko kwako. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ulimi ukiwa uko sawa na sisi tutakuwa sawa, macho, pua, kichwa, masikio, mikono, viungo vyote vya mwili wako. Wamwambia ulimi, ukilingana, ukiwa sawa na sisi sote tutakuwa sawa. Wa in iwajadta iwajna, na utakapokwenda wrong wrong, jongo jongo, na sisi pia tutakwenda hivyo hivyo. Sababu ni ulimi. Ni hatari ikiwa sisi tutafuata maneno ambayo hayalingani na dini yetu, au tutahalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutemka maneno machafu kama haya sunna tu. Ulimi tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, muttafaqun alayh. Tuambiwa yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anayeamini siku ya mwisho itakuja, utakufa, utafufuliwa, utahesabiwa, utaenda motoni au peponi. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, falyakul khaira, aseme maneno mazuri. Kullu ma'rufin sadaqa, alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri kumwambia mwenzako umepata thawabu ni sadaka, na opposite yake unapata madhambi. Allah asema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Kwa hivyo atemke kheri, hana la kutemka, anyamaze, asalimike. Hadithi nyingine asema mtu aseme kheri au anyamaze, aseme kheri apate faida, au anyamaze asalimike yeye na ulimi wake. Ulimi wake maanake una lazima aseme tu yeye, lolote likitokana aseme, la kuudhi la kufurahia hajui. Komeka nao, temka mazuri. Kama huna la kusema nyamaza, upate salama. Ndio Mtume alivyotufundisha sallallahu alaihi wasallam. Atuambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Musa, huyu amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul muslimina afdal, Waislamu gani walio bora zaidi? Waislamu gani wazuri zaidi? Sikia jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri, Muislamu aliye bora zaidi kuliko mwingine ni yule ambaye wenzake Waislamu wamesalimika na yeye kutokana na ulimi wake. Hatemkia kuudhi, hatemkia uongo, wayadihi, na mkono wake, kupiga, kunyakua, kuua, kufanyaje. Huyo ndio Muislamu bora zaidi. Kutokea tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimi. Sahal bin Saad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, muttafaqun alayhi. Angalia sifa za Muislamu, nafikiria sifa gani hizi? Mtume asema sallam, yuko tayari kukudhaminia, kukupa garanti, kukuingiza peponi ukifuata haya aliyosema sallallahu alaihi wasallam. Asema mwenye kunidhaminia mimi baina ya mashavu yake mawili, shavu hili na hili, kati kuna nini? Ulimi. Mwenye kudhamini ulimi wake atemke mazuri ya kheri, awachane na machafu. Pili, wa ma baina rijlaihi, na mwenye kunidhaminia mimi kati ya miguu yake miwili, miguu yako idhamini isende isipokuwa mahala anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala ya halali. Muislamu anapokwenda kuingiliana na mke wake anapata thawabu kutoka kuanza mpaka kumaliza kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Opposite yake ni kupata madhambi. Hadithi sahihi. Angalia tunavyopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, ya Rasulullah, vipi mmoja aende amalize feeling zake, shahawa zake, na apate na thawabu pia? Mtume aliwaambia, sikizeni, mwaonaje shahawa zile akenda kuzimaliza kwa haramu, si atapata madhambi? Naam ya Rasulullah. Basi hivyo hivyo akizimaliza kwa halali anaandikiwa thawabu mwanzo mpaka mwisho. Neema kama hizi tumepata wapi kama si Uislamu wetu? Uislamu ulioletwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mazuri katika mambo yake, lakini utakuta kwamba tunapata shida kuhifadhi ulimi wetu, tunapata shida kuudhabiti ulimi wetu, tunapata shida kutofuata yale mazuri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ulimi wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alimkuta ng'ombe yuwatoka kwenye tundu ndogo sana. Ng'ombe hutoka mzima, lakini ng'ombe yule apigana kurudi, ashindwa, hawezi kurudi. Mtume akashangaa, nini hii? Akamuuliza rafiki yake Jibril alayhi salam, Jibril, nini mfano gani huu unaonyeshwa? Kwamba huu ni mfano mmoja katika umati wako, atatemka jambo kubwa la kuudhi watu, kisha ajue kwamba ameudhi watu, lakini ataka kuliregesha hawezi, lishatoka. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tuangalie jambo gani tumetahadharishwa zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abi Hurairah asema qala Allahu azza wa jalla, hadithi moja yake maneno ya Allah, kullu amali ibn adama lahu, kila amali ya mwanadamu kwa ajili yake mwenyewe, illa siyam, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mungu asema saumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa saumu. Hatujui tumewekewa zawadi gani ndugu zangu Waislamu kwa kufunga mwezi mwenyewe wa Ramadhani, ngapi tumefunga, hatujui ni malipo gani aliyotuwekea Allah, na Allah si bakhili na hupenda kutoa zaidi. Wewe labda ukiambiwa tajiri fulani ukifanya jambo fulani nitakupa zawadi, utasema nitafanya kwa bidii sana ili nipate zawadi. Hujui zawadi gani? Ni pesa watakupa, utaitumia, itakwisha. Lakini Allah anakuambia mimi ndiye nitakulipa wewe unaifunga kisawasawa. Utarajie malipo hayo ni makubwa sana, ndugu yangu Muislamu. Tumesema asiyamu junna, kufunga ni kinga, inakukinga na mabaya, lakini kufunga Kufunga macho yako yasiangalie ya haramu, kufunga ulimi wako usitemke mabaya, kufunga mikono yako isifanye mambo mabaya, kufunga miguu yako isiende mahala pabaya, kufunga tumbo lako zisiingie vyakula wa haramu. Wengine ifika Ramadhani utafuta za halali tu, Ramadhani ikimalizika, Mungu wa Ramadhani aogopewa, kwa miezi 11 huyo wachana naye. Subhanallah. Ramadhani ndugu zangu ni darsa, ni kulia college. Tuko ndani ya college kujifundisha siku 29 au 30 yale mazuri ambayo tutoka nayo hapa, faida ipatikane baada ya kumalizika Ramadhani. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikiwa mmoja wenu amefunga, fala yarfus, jambo la kwanza asifanye machafu, mambo mabaya mabaya, asitemke maneno mabaya, wala askhab, wala asipige makelele. Kuna watu na ni masikitiko na ni macho twaona watu kama haya, ndugu zangu, tajiri yetu ni mkali mno, sababu amefunga. Sasa kufunga mkali, usifunge kama huwezi kufunga. Kufunga ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, ni ibada ambayo haina ria. Hakuna kujua umefunga ila mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urudi kwa Mwenyezi Mungu, utadhara, unyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, sio kuwa mkali na watu wako kazini, wewe ndio bosi, basi kila mmoja akaogopa kwa kuwa mfunga. Na wengine sio Waislamu, kumbe Waislamu wakifunga wabaya sana, waleta picha mbaya katika Uislamu. Watu wamefunga na wamekwenda na jihadi na wakapigana na wakashinda na somo zao kwenye jua kali na jangwa na nini. Sisi leo raha, alhamdulillah, wedha yetu tofauti. Wafunga hata husikii kiu, husikii chochote, hata hujui kama umefunga. Basi rudi kwa Allah, uwe mzuri, usaidie wenzako, uonyeshe watu kwamba mimi nimefunga, kuliko kupiga makelele ovyo kwa kuwa umefunga. Kila mtu akaogopa kazini uko umefunga. Ni baba yuko nyumbani, mke akaogopa kusema nao watoto, ukimbia wote ingia chini ya miguu, baba mfunga. Sivyo, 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 sivyo ndugu zangu. Kwani ulazimishwa? Ni amri ya Mungu, fuata kwa weza, huwezi shauri yako juu na Mwenyezi Mungu. Lakini kufunga na kuwa mkali na kutoka na maneno machafu na kupigia watu makelele, kutusi watu, kutukana watu kwa mfunga, hakuna saumu hiyo ndugu zangu, si saumu hiyo kabisa. Tumwangalie Mtume atuambia nini, wala yajhal, asifanye mambo ya kijingajinga kwa kuwa mfunga. Sasa pengine kuna fidhuli pale kwako, au huyo bosi pengine ufidhuli wake, kuna na mwingine naye si bosi, lakini naye ulimi wake naye hauna break, haukufunga usifungue kabisa. Ukisema ukinini nitakupa, ukinipa nitakupa. Wako watu namna hiyo. Sasa waambiwa mtu amekutusi mathalan au amekutukana na wewe umefunga, ufanye nini Muislamu? Msikie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa aliyotupa nini? Fa in shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun, inni saimun. Mtu akikutusi, akutukana, akutolea ukali, afanye nini, usimjibu. Ulimi wako pengine ni mkubwa kuliko wake, pengine hata uso wake hapigi kamwe kwa vibaya ulimi wako wako safi. Lakini jawabu uliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie inni saimun, inni saim, mimi nimefunga, nimefunga. Si kwamba nakuogopa kiwaoni, lakini sitaki niwe nimefunga njaa, kwa sababu kuna watu ambao Mtume alisema sana kwamba kuna watu wengine wafunga njaa, faida wanaoipata kule kufunga ni kule kukaa na njaa, ndio faida wanaoipata. Tusiwe hivyo, sitaka tupate faida ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekaa na njaa, tumewacha za halali zote za halali tumeziwacha, vyakula vyetu vya halali vimejaa nyumbani, mafuruti yamejaa katika mfriji, nyama za kila aina ziko pale, lakini mke wako halali uko pale, lakini umewachana, umemuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeziwacha zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa ndugu yangu Muislamu mambo kama hayo uliyoyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Malizia hadithi.
Tumesema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, la khalufu fami saim, mdomo unaonuka kwa aliyefunga, harufu ya mdomo unayonuka kwa aliyefunga. Sikia Mtume asema nini? Atyabu inda Allahi min rihi lmisk, ni mzuri zaidi, unapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko marashi ya misk. Sikia vizuri ndugu yangu Muislamu, usichukulie vibaya hadithi hii kwamba Mtume amesema hivyo basi mimi sipigi mswaki hata mdomo wangu unuke. La, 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 hasha wakalla, sio makusudio. La, tafadhali ndugu yangu, umekwenda kinyume, ushakhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya mswaki ni wakati wowote, kila unapokwenda kuswali, kila ukinyamaza muda mrefu, ukienda kulala, ukiamka, yani mswaki ni wakati wowote unaweza kupiga mswaki. Piga mswaki, lakini lazima yale mashini maida yanayosaga chakula inatoa gasi ndani kwa ajili chakula hamna. Kwa hivyo ile harufu inayotoka pale Mungu anaipenda kuliko marashi ya miski. Yote ambayo atafunga na hawezi kuacha kusema uongo, ulimi huo ni ulimi unafanya kazi yote. Mtume asema mwenye kufunga na ambaye hawezi kuacha kusema uongo, falaisa lillahi haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, Mungu hana haja ya somu yake, kukaa na njaa kwake na kukaa na kiu kwake, hana haja nazo hizo Allah kwa yule ambaye amefunga lakini ulimi hakuufunga, temka mabaya na kusema uongo na kushuhudia uongo na kufanya kila matusi kwa ulimi wake, Mungu hana haja ya somu hiyo. Ndugu zangu, tumwombeni Mwenyezi Mungu atakabalie somu yetu. Tuma leo kesho tumaliza siku 10 za kwanza Ramadhani, ndio yatuaga hivi sasa, yatuaga ndugu zangu, leo 9 yatuaga kabisa Ramadhani. Kwa hivyo tumwombeni Allah, matatizo tulionayo Mungu atuondoshee ya Rabbal Alamin. Kila mgonjwa anaponesha wagonjwa wetu, unaowaponyeshe kila mwenye mgonjwa wake na mwenye mgonjwa na mwenye mgonjwa mwenyewe waponyeshe ya Rabbal Alamin. Takabalie saumu zetu ya Rabbal Alamin. Kule mwenye shida, mwenye haja ya Rabbi mkidhie haja zake ya Rabbal Alamin. Mwenye shida ya Rabbi tukuomba muondoshee shida zake, kwa maana Mtume wako amesema mtu akifunga dua yake inakubaliwa. Na sitakuomba ewe Mwenyezi Mungu tuondoshee matatizo ya kila aina tulionayo sisi Waislamu, majumbani kwetu, makazini kwetu, njiani, kila mahala. Utufanyishie nyumba zetu na wake zetu na watoto wetu na mama zetu ya Rabbal Alamin. Takabalie, tuondoshee mabalaa zote na shida zote ya Rabbal Alamin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. إن الله تبارك وتعالى يقول في كلامه المجيد: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. ويقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا عباد الله، الغاية والغرض من مشروعية الصيام هو الحصول على التقوى، والتقوى معناها فعل الطاعات وترك المنكرات، فعل المأمور وترك المحظور. هذا هو التقوى يا أحبتي في الله. إذن لا بد في الصيام من الكف عن المحرمات، من كف النظر، من كف اللسان عن السب والشتم والنميمة والغيبة والاستهزاء بأمور الدين. ما فائدة الصيام إذا لم تكفوا عن المحارم؟ ما فائدة الصيام إذا لم تمتنعوا عن اللغو والباطل؟ ما فائدة الصيام إذا لم تتركوا السب والشتم والنميمة والغيبة والاستهزاء والضحك والسخرية؟ ما فائدة الصيام إذا لم تطهروا أنفسكم ولم تزكوا قلوبكم؟ إننا نرى كثيرا من إخواننا يقعون في أعراض الناس ويستهزئون بشعائر الدين ويضحكون على الصالحين، وهذا في رمضان أشد يا أحبتي في الله. إن الله تبارك وتعالى يقول في القرآن الكريم: إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون. أحدثكم اليوم عن مصير المستهترين والمستهزئين بشعائر الدين. أذكر لكم قصتين. قصة الأولى التي ذكرها ابن كثير رحمه الله، كان في بصرى رجلا يدعى أو يسمى أبا سلمى، كان به مجون والاستهتار، استهزاء بالدين، فذكر عنده يوما فضائل السواك وفوائده، فبدأ يستهزئ بالسواك ويقول: والله لا أستاك إلا في دبري، استهزاء. فأخذ السواك ووضع في دبره في مخرجه ثم أخرجه. بعد أيام بدأ الرجل يشكو من ألم البطن، ثم وضع حيوانا غريبا عجيبا له أربعة قوائم وأسنانه والأنياب البارزة ورأسه كالسمكة وله ذنب ودبر. لما وضع هذا الحيوان صاح صيحة عظيمة عجيبة قتلته بنته. ثم عاش الرجل أو بقي الرجل 3 أيام فقط، أي بعد الولادة. في اليوم الثالث مات الرجل وقال: والله قتلني هذا الحيوان، قطع أمعائي وقتلني. وقد شاهد هذا المنظر أو هذا الرجل كثير من الناس في تلك الناحية والخطباء والوعاظ، وقد رأوا الناس هذا الحيوان في حالة الميت والحياة، يعني رأوه ميتا وحيا. ويا عباد الله، هذا كان جزاء، هذا كان عقوبة من استهزأ بحكم من أحكام الدين، من استهزأ بشعائر الدين، بشعار من شعائر الدين. فاحذروا يا عباد الله عن الاستهزاء، فاحذروا يا عباد الله عن السخرية والضحك على الصالحين، ولنعظم شعائر الدين، فإن الله تبارك وتعالى يقول: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. قصة أخرى رواها البخاري رحمه الله عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: أن كان في عهد الرسول رجلا نصرانيا أسلم وقرأ القرآن، قرأ سورة البقرة، سورة آل عمران، وكان يكتب للنبي.
صلى الله عليه وسلم، كان كتاب، كان كاتبا، ثم عاد نصرانيا، أي ارتد عن دين الإسلام، صار مسيحيا، رجع إلى دين المسيح، وبدأ يقول أن محمدا لا يدري شيء إلا ما أكتب له، إلا ما كتبت له. فأماته الله عز وجل والناس دفنوه، فرمته الأرض، لفظته الأرض، فقالوا أن هذا من صنع محمد وأصحابه. ثم حفروا الأرض ما استطاعوا، يعني حفروا حفرة عميقة، ثم دفنوه مرة أخرى فرمته الأرض، لفظته الأرض. وهكذا فعلوا مرارا وتكرارا، لكن الأرض رمته، فقالوا هذا ليس من فعل محمد. فقال ابن تيمية رحمه الله معلقا على هذه القصة: يا عباد الله، هذا أي مثل هذا لا يكون عادة، لا يكون لعامة الأموال، لا يكون لكل واحد. هذا الرجل أوقب بهذه العقوبة لأنه استهزأ بالرسول صلى الله عليه وسلم، قال إن محمدا لا يدري إلا ما أكتب له وإلا ما كتبت له، قال هذا استهزاء. فالله تبارك وتعالى عذبه في الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. فيا عباد الله، إن أسباب الدماء والهوان والذل والصغار اليوم هو مخالفة أمر النبي صلى الله عليه وسلم والاستهزاء به والإعراض عنه. إن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: جعل الذل والصغار على من خالف أمري، رواه البخاري وأحمد. جعل الذل والصغار على من خالف أمري، الذي يخالف أمر الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله يذله ويخزيه في هذه الدنيا. يا عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول في سورة المؤمن: فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ويقول تعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. فاحذروا يا عباد الله، خاصة في حالة الصيام، كفوا عن ألسنتكم واحفظوا أعضاءكم وجوارحكم من المعاصي. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لتعظيم شعائر الدين والتمسك بأوامره والاجتناب عن نواهيه والابتعاد عن مساوئ الأخلاق. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إن الله تبارك وتعالى يأمركم بالتقوى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وصلوا وسلموا على أعظم نبيكم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض عن الصحابة أجمعين، خصوصا عن أبي بكر الصديق وعن عمر بن الخطاب وعن عثمان وعن علي وعن سائر الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين المظلومين في كل مكان، وانصر المجاهدين في مشارق الأرض بها يا رب العالمين، ودمر الظالمين بالظالمين، وأخرجنا وأخرج جميع المسلمين من بين أيديهم سالمين غانمين فاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا قيامنا وصيامنا وقراءتنا ودعواتنا وصالح أعمالنا كلها، وتجاوز عنا خطايانا يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. أقم